Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amezindua ligi ya Angela Kairuki jimbo la Same Mashariki na kuwataka wachezaji na viongozi kutenda haki ili kuhakikisha michezo hiyo inakuwa na maendeleo. Taarifa zaidi na Sauda Shimbo.
Ni uzinduzi wa ligi ya Angela Kairuki katika jimbo la Same Mashariki ambapo Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amezindua ligi hiyo na kuwataka wachezaji na viongozi kutenda haki pande zote bila kuwa na uonevu.
Michezo hii naomba mlioandaa isimamiwe kwa haki. Moja ya matatizo makubwa, kama haki haitatendeka, michezo hii itavurugika. Haki itendeke, watu wote waseme walioshinda wameshinda kihalali, na kwa kuwa ni mwanzo, lazima muwe wakali. Tatizo moja ndilo nalo kwenye michezo ni watu kutotaka kutenda haki.
Waziri Nape pia ameutaka uongozi wa wilaya Same kuhakikisha inawasilisha nyaraka halali za kiwanja cha mpira cha Kwasakwasa ili wizara iweze kukijenga na kuwa cha kisasa.
Choreni ramani ya uwanja mnaoutaka, alafu tengenezeni, wataalamu wanasema BOQ. Mkikamilisha leteni, afu kazi inayobaki tuone namna ya kufanya. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tuweke alama. Zamani baada ya uhuru, wazee wetu walijenga viwanja. Viwanja vingi mnavyoviona vilijengwa, ndio vingi viko mikononi mwa CCM kwa sababu ndio alikuwa baba, lakini tunataka tujenge kwenye halmashauri mbalimbali. Sasa kule ambako kuna mwamko mkubwa kama Same, tutatoa upendeleo maalumu tujenge viwanja.
Katika uzinduzi huo, timu ya Superstar na timu ya Boda zilitoka sare ya bao 1-1, ambapo timu ya Boda ilifanikiwa kupata bao la kwanza kupitia mchezaji wake Dickson Mwakapiso katika dakika 22 ya kipindi cha kwanza. Katika kipindi cha pili mnamo dakika 87, timu ya Superstar ilirudisha bao hilo kupitia mchezaji wake Shaban Hamisi, mabao ambayo yalidumu hadi mechi inamalizika. Ligi ya Angela Kairuki inazikutanisha timu 49 kutoka majimbo ya Same Magharibi na Same Mashariki. Nikiripoti kutoka Same, ni Sport Lady Sauda Shimbo, TBC.